Karibu mtazamaji wa VOT Media na hii ni News Updates, na leo tuende tukaangazie huko nchini China ambako vyombo vya habari vya serikali ya China vimeripoti kuwa polisi nchini humo wameokoa zaidi ya paka 1,000 dhidi ya kuchinjwa na kuuza kama nyama ya nguruwe au kondoo. Polisi walilikamata lori lililokuwa limebeba paka hao katika mji wa mashariki wa Zhangjiagang. Uokoaji ulifichua biashara haramu ya nyama ya paka na kuibua wasiwasi mpya kuhusu usalama wa chakula hicho. Nyama ya paka inaweza kuuzwa kwa yuan 4.5, ni sawa na dola za Kimarekani 0.61 hadi yuan 0.51 kwa kila gramu 600, na paka mmoja anaweza gramu 3000 hadi 3600. Kwa mujibu wa gazeti la The Paper, wanaharakati mjini Zhangjiagang walikuwa wameona idadi kubwa ya paka wakiwa wamezuiliwa kwenye masanduku ya mbao yaliyotundikwa kwenye rundo, na baadaye walipofuatilia walikuta paka hao kwenye lori tarehe 12 Oktoba, kisha wakasimamisha gari na kuwaita polisi. Kutokana na habari hii, maoni yamekuwa mengi sana kwa sababu paka ni mnyama ambaye kwa taifa kama Tanzania ni mnyama wa kufugwa, sio wa kuliwa kama nyama. Sasa kuna mdau ameandika, ndio maana kila nikienda China huwa nakataa kula nyama. Mwingine akacomment akaandika, ila wa China, akaweka na emoji za kucheka. Mwingine ameandika, tumekula sana hizo issue jamani bila kujua. Mwingine akaandika, ndio maana nikiendaga nchi za bara la Asia siri kitu chochote chenye asili ya nyama, akaweka na emoji za kucheka. Mwingine akaandika, ila ni watamu aisee, kuonyesha kwamba huyu tayari amekwisha kuwakula. Mwingine akaandika, ah, wana mioyo hawa watu, mimi siwezi. Mwingine akaandika, waje huku paka ni wengi sana. Mdau mwingine akaandika, wanakula vitu hatari sana. Bado comment zinaendelea kuwa nyingi kutokana na jambo hili ambalo limeonekana kuwastaajabisha Watanzania na mataifa ambayo hawatumii paka kama nyama. Wao wanatumia paka kama mfugo ambao unasaidia kuwinda panya hasa majumbani. Mwingine ameandika, kuna watu washakula sana nyama ya paka bila kujua. Mwingine kaandika, kina Chiujang hawajawahi kushindwa kitu na tumacho twao kama nukta, akaweka na emoji ya kucheka, akawatania wa China kwa namna hiyo. Mwingine akaandika, hata bwana mwandishi isitoshe ulishawahi kuonja hii ukiwa China, ila tusiseme bwana. Mwingine kaandika, hii ndiyo mara ya kwanza nasikia wanakamata, miaka yote wanakula, eti leo wanajifanya wanakamata, akaweka na emoji za kucheka. Sasa mwingine ameandika, watu mmekula sana hizo ndo mnagundua leo. Mwingine kaandika, Mungu aliwapa wanangu mamlaka juu ya wanyama wote, kwa hiyo mimi sioni kosa lao. Mwingine akaandika hivi, yani naangalia tu naona kinyaa, akaweka na emoji za kutapika, nikila bila kujua nikaja kuambiwa si nitatapika mpaka nyongo jamani. Sasa comment ni nyingi sana kuhusiana na kitendo hiki cha Wachina kutumia paka kama nyama, ambapo sisi huku tumezoea kumtumia paka kama ni mnyama wa nyumbani wa kufugwa ambaye anasaidia kuwinda panya kama wanaharibu vitu ndani, lakini wenzetu wameonekana kutumia kama kitoweo. Nini maoni yako kuhusiana na paka kutumika kama nyama? Ama je, ushawahi kula kwa namna moja ama nyingine, ama kwa kujua au kwa kuto kujua, ukagundua nini baada ya kula nyama ya paka? Anafananaje? Mimi niishie hapo. Huo ndio mwisho wa news updates kutoka hapa VOT Media, na leo tulienda huko nchini China. Usiache kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram pamoja na YouTube channel yetu at VOT Media, sehemu pekee ambayo tumechangamka na updates kama hizi utazipata hapa tu.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazulia, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.